Mlezi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mizengo Kayanza Peter Pinda, Mheshimiwa Profesa Ndalima na maprofesa wote na madaktari kwa ujumla, viongozi wenzangu mliopo hapa, Kamati Kuu ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Kamati ya Maadili, wadhamini wa jumuiya yetu, Brass Band, wana maridhiano wote, kwa hakika kushukuriwa kwanza ni Muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali. Lakini pia sina budi kuishukuru taasisi hii ya maprofesa na wasomi duniani ambao wameona mchango wetu kwa jamii ya Watanzania na leo wameona kwamba ni vyema wakatunuku jambo hili kwetu. Kutunukiwa kwangu ni kutunukiwa kwenu. Kwa hiyo jambo hili ni lenu, na heshima hii tumepewa wana maridhiano sote, lakini tumepewa wadau wa amani wote kwa ujumla wao. Nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameendelea naye kuhubiri na kulisemea kwa nguvu zake zote swala hili la amani kwa Watanzania, swala la utulivu, swala la mahusiano kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na serikali yake yote, makamu wa rais Mzee Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, baraza la mawaziri na serikali yao yote kwa ujumla, kwa hii misingi ambayo waliotuwekea, ambayo hata leo tunaweza kuyafanya haya ambayo tunaendelea kuyafanya. Profesa Ndalima, nakuhakikishia na taasisi yako, heshima hii mlionipa nitailinda ili kuhakikisha kwamba udokta ni nidhamu, udokta ni weledi, udokta ni heshima ambayo itarudi huduma yake kwa Watanzania wote. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Kayanza Pinda, ambaye mlezi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano, kwamba jambo hili limefanyika naye akishuhudia. Hili ni jambo kubwa sana ambalo wengine pengine madaktari wenzangu waliotangulia pengine hawajabahatika kuwa na bahati hii. Ni bahati kubwa sana. Mzee Pinda yuko hapa, Mama Anna Makinda yuko hapa, spika mstaafu na viongozi wetu wengine. Hii ni bahati kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia na kutujalia sote. Baada ya kusema haya, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Nikuombe kabla hujaondoka, tafadhali utambulishe familia yako.
Asante Profesa. Familia ambayo wamekuja kwa uchache sana ni watoto wangu wawili ambao ningeomba waje hapa, Isla na Lukman. Huyu mmoja yuko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mmoja yeye anapambana na ushehe. Hao watawakilisha familia Nimekuja kuwakilisha familia. Huyu ndiye firstborn wetu au wangu, yuko pale, lakini na huyu ndiye ambaye mmemwona alivyotoka leo, lakini huyu anatafuta ushehe. Hebu sema kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika sifa zake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na baraka zote zinamstahiki mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa niaba ya familia ya Sheikh wa mkoa ama Daktari Sheikh Alhad Mussa Salum, kwa kukupongeza kwa kile ambacho umestahiki, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huwa humpa mtakaye na humnyima mtakaye. Basi kwa hakika ili ni lako na unastahiki, kama ulivyokwisha tangulia kusema kwamba ulichokipata ni chetu na mafanikio yatarudi kwa Watanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nenda akampe mkono mzee Pinda, mwambie mimi ni daktari wa baadaye. Nenda ukamsalimie mzee. Asante sana Profesa.